Tena katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu. Na hapa studio tayari tunaye Baba ASKOFU MSTAAFU Dr. Mdegella ambaye ndiye atakaye tuongoza katika kipindi chetu cha leo. Karibu sana, karibu sana Askofu.
Nataka kama mwalimu wa kawaida nikumbushe mambo ambayo nilifundisha nyuma kidogo, ambayo yatatuingiza kwenye somo linalofuata, na hasa niliyozungumza Ijumaa pale mwishoni. Mambo niliyozungumza na leo, mistari ya Biblia ni mingi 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 mingi, lakini ninapenda nitumie mistari michache. Kila binadamu aliyezaliwa hapa duniani kuna anakokwenda, kuna alikotoka, kuna alipo na anakokwenda. Hayo hayakwepeki. Tulikotoka kunatusaidia sana kuangalia tulipo na tunakokwenda, lakini kama hatujui hapa tulipo, basi tunakokwenda kunaweza kuwa kugumu sana. Kwa hiyo nitumie maneno mafupi ya Biblia. Nitumie mtu mmoja. Na waza hapa kwa nini najisitisha sitisha, na nataka nitafute maneno mafupi mepesi ambayo yatawasaidia. Kwenye Biblia, kwenye somo langu hapa nina Yusufu, nina Musa, nina Paulo ambao naweza nikatumia kama mfano. Na mara nyingine natumia neno Yosefu badala ya Yusufu, na wakati mwingine natumia Mose badala ya Musa. Paulo ni yule yule. Sasa yako mambo ambayo nilisema wiki iliyopita kwamba mtu yoyote sasa, ninachofundisha sasa ni namna ya kusimamia shirika. Nitumie neno shirika nikimaanisha huduma uliopewa wewe, ministry yani, nikimaanisha usharika, nikimaanisha ofisi uliopewa na kanisa, nikimaanisha hata hicho utakachofanya baadaye. Lakini hakuna mtu ambaye anaongoza shirika la kiroho pasipo, kama ni kweli ametumwa na Mungu, pasipo kuandaliwa na Mungu. Na Mungu anakuona unapoanza, unapoendelea na unapomaliza. Anakuona. Ile ndiyo inaitwa destiny. Unaenda wapi? Ulipokuwa hujazaliwa, Mungu alikuona. Ukiwa kwa baba yako na mama yako, Mungu alishajua baba yako na mama yako ni mtu na mchumba wake na mke wake, babu na bibi. Wewe hujui. Unachoweza kushangaa katika Biblia, ambacho mimi nilishangaa mpaka mdomo ukawa wazi kwa siku nyingi, ilikuwa ni namna ambavyo Maria alikuwa ameandaliwa na Mungu tangu kitabu cha Mwanzo. Na kwa hiyo unashangaa kwamba ilikuwa kuwaje tangu kitabu cha Mwanzo mpaka hapo Mungu ndipo anakuja kumleta baadaye miaka maelfu. Wengine wanasema miaka 6,000, wengine sijui 4,000, mimi nasema maelfu. Ni hivyo hivyo kwako wewe uliye mtumishi wa kanisa. Naomba niwe naongea na watumishi wa kanisa na Wakristo mnaonisikiliza, mjue kwamba watumishi wa kanisa ni kitu gani huwa wanakula, na mkijua wanachokula itawasaidia. Mtumishi wa Mungu wa ngazi yoyote, mimi niliwaambia siku ile, hata anayeweka maua kanisani, Huwa anaandaliwa. Yusufu ukitaka kuangalia alivyoandaliwa, unaangalia mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa pili, na mlango ule ule wa 30 wa kitabu cha Mwanzo, mlango wa 30 mstari wa 22 na 24. Leo sisomi, lakini narudia, ni Mwanzo mlango wa 30, kuna mstari wa kwanza na wa pili na mstari wa 22 na 24, mlango wa 30 ule. Unapokuja Mwanzo, maana nitaka nisome Biblia sasa mnazo, mlango wa 37 mstari wa 5 na wa 7, na mlango ule wa 37 mstari wa 9 mpaka wa 11, unaona kwamba Yusufu anapewa ufunuo wa kazi atakayofanya na halafu anathibitishwa. Kwa hiyo Ufunuo 37:5 mpaka 7, mwelekeo ni nini? Ufunuo, Ufunuo tena, Mwanzo 37:5 mpaka 7 anafunuliwa kwamba ni nini kilichoko mbele yake, na yeye alifikiri kitu rahisi. Halafu Mwanzo 37:9 mpaka 11 anathibitishiwa kilichoko mbele yake, anaelekea wapi, destiny, mwisho wa safari yake ni nini? Ni Mwanzo wa 42 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kuna miaka 7 isiyoeleweka kama kinatokea kitu gani. Unafika Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 19 mpaka wa 21, anaanza kuona nuru kwa mbali. Mwanzo 50 25 mpaka 26 anaona kabisa na anafanya anachotakiwa kufanya. Hata wewe ni hivyo hivyo, hata mimi ni hivyo hivyo, ila labda hatukuandika na hatukutaka kuelewa Mungu anafanya nini. Kwa hiyo nawaambia wanafunzi wangu, hapo ulipo leo, pawe patamu pawe pachungu, Mungu amekuandaa. Upite hapo, ukaze buti hapo. Mose, maandalio, ufunuo, uthibitisho na utambuzi. Maneno hayo manne uyaandike, kwamba kiongozi wa kiroho sio kusema nataka hili au lile, nilisema, ila anaandaliwa, anafunuliwa, anathibitishiwa, halafu anapewa utambuzi na utendaji. Narudia maneno hayo, anaandaliwa na Mungu mwenyewe, halafu anafunuliwa sasa kile Mungu anachotaka kifanyike, halafu anathibitishiwa, na ndipo anampa utambuzi sasa kwamba kitu ninachokuweka ni hiki. Mose aliandaliwa katika Kutoka mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Maandalio ya Mose yalikuwa magumu sana, lakini ni ya kimungu mno, yanaleta raha mno. Kama unataka kumtegemea Mungu, jifunze maandalio ya Mose, yana raha kubwa sana. Ni hivi, imetangazwa. Hebu angalia shetani asivyo na ubavu. Imetangazwa kwamba watoto wote wa kiume wauawe.
Halafu mama yake anamficha kwenye mto. Ile yote ni Mungu anamuandaa kwenye akili yake, akijua hilo litamsaidia anakoendelea. Halafu baada ya kumficha yuko mama yake, halafu yuko na dada yake. Muulizeni baba yake alikuwa wapi? Alikuwa huko utumwani huko. Na mara nyingi naomba hiki msije mkafikiri nasema kwa sababu ya siasa za feminism, yani za kina mama. Ni kwa sababu ya ukweli kwamba kazi ya Mungu ni ya wanawake na wanaume. Sasa waliomwandaa Mose ni mama Yushubel na dada yake Miriam. Katoto kamelazwa kwenye kipugu, kwenye kiboti kidogo. Angalia binti wa Farao, hana mtoto, anapenda mtoto. Kile nacho kimesukumwa na Mungu. Halafu anakwenda anasema nimejipatia katoto, ambako kwenye amri ya baba yake kanatakiwa kauawe. Lakini kwa sababu huyu binti pia ni kipenzi cha baba, hawezi kumfanyia ukatili. Mungu anaposema hata unywele kichwani anaujua. Alijua roho ya Farao, alijua roho ya binti yake, alijua pamoja na amri na ushetani wote na ubaya wote alioagiza Farao, lakini pale atanywea. Jana kuna kiongozi mmoja, si juzi, aliwatania watu akasema kwa wanawake si wanaume huwa tunashindwa. Sasa sijui Farao alishindwa, kama walimtafsiri vibaya shauri yao, alishindwa kwa binti yake. Binti akasema nina mtoto. Lakini Miriam, akili ya pekee ambayo ni ya Roho Mtakatifu, kama humwelewi Roho Mtakatifu mwelewe sasa. Anakwenda anasema, we binti wa Farao, anajichomoza kwenye matete huko, unataka mtu wa kumlea huyu? Asema ndio. Roho Mtakatifu amewafunga macho. Halafu Miriam anaenda kumchukua mama yake wa Mose, Yushubel, anasema huyu mama atamlea. Kwa nini binti wa Farao hakuona yule mama ni mama yake wa yule mtoto? Kwa nini hakufikiri kwamba kwa nini huyu binti amesema nimtafutie mama? Akili ya kusema watoto wauawe kwa binti wa Farao haikuwepo, zaidi ya kwamba yeye amepata katoto, ana raha, ataka adopt, sijui kwa Kiswahili wanasema nini. Halafu kwa hiyo Musa, afaa tumchanganye vyote viwili. Cha kwanza, analelewa na mama yake mzazi, vino yanaletwa maziwa ili anyonye mtoto, nusu ananyonya mama, mengine ananyonya Mariam, yeye ananyonya kwa mama yake. Kwa hiyo alinyonya ziwa la mama yake Myahudi. Halafu akienda kwa mama huyu aliyemuokota anaongea Kiarabu. Unajua Kiarabu na Kiyahudi vinakaribiana. Sasa hicho ndicho kilimsababisha Mose awe na kigugumizi. Maana alikuwa hagundui saizi anaongea Kiarabu au anaongea Kigiriki. Kuna siku moja nilifanya, najua Kijerumani kidogo, nitoe salamu Ujerumani, si nikaongea Kigiriki badala ya Kijerumani. Sasa na Mose ikawa hivyo hivyo. Maandalio ya Mungu ni tofauti na akili yetu. Siendelezi hapo. Kutoka mlango wa pili 1 mpaka 10. Lakini anakwenda wapi? Anahitaji kufunuliwa hicho kitakachokuwepo, na anafunuliwa katika Kutoka mlango wa 3 mistari ile mpaka wa 12, na hasa mstari wa 12 ndipo anapata ufunuo, na ufunuo ule unathibitishwa. Lakini kumbuka alichokipata pale ni mapambano, mara asalitiwe, mara akimbie, mara auwe mtu. Haya, Baada ya hapo ni kutambua malengo, unakwenda wapi. Hapo ndipo sasa anaona kwa macho yake mapigo yale yanayoonekana katika mistari ya 7 mpaka wa 10 kutoka mlango wa 7 mpaka wa 12, mapigo yale. Kutoka 19 bado lile pigo la mwisho. Ile ni Mungu anasema nimeamua. Kwa kweli kama ni kufanya mambo, kama Mungu haendi na wewe ni pagumu sana. Lakini akiamua, wataleta vinyoka, wataleta uchawi, watatafuta sumu, watatafuta ubaya wote, never, hawatakuweza. Mtasema mwalimu unahubiri au unafundisha? Nafanya vyote. Haya, Paulo akazaliwa Tarsus. Matendo ya Mitume 21:39, inaendelea huko mpaka ya 20 na pia amezaliwa Tarsus. Amelelewa na Gamaliel. Mimi huwa nasema Gamaliel, lakini Biblia inasema Gamaliel, lakini Kiyahudi ni Gamaliel. Ukiangalia Wagalatia mlango ule wa kwanza mstari wa 15 anaeleza kuzaliwa kwake na kwamba mwana wa Mungu alifunuliwa kwake. Mimi nataka kusema watu wengi tunafunuliwa ile hataki kuelewa ufunuo wa Mungu, na huduma yetu inaharibika kwa sababu unafikiri wamekutuma watu fulani. Acheni makosa ya kufikiri nimetumwa na watu wa mahali fulani. Umetumwa na Yesu. Andika hicho moyoni mwako, nimetumwa na Yesu. Yesu anifunulie amenituma kufanya nini, na anithibitishe ninatakiwa kufanya nini. Kuna mtu mmoja aliponiuliza, hivi ni kweli mimi nitakiwa kuwa mchungaji? Nilimwambia usiniulize, usinijaribu, usinisumbue. Kamuulize Yesu uliyesema namkataa shetani na kutaka kutumikia wewe mpaka nitakapokufa. Muulize. Kwa nini unanisumbua mimi? Hata leo unaweza kujiuliza. Tambua, tambua Mungu anataka kufanya nini kwako. Nimetumia hii mifano kwa sababu somo lililopita sikusema kwa kina. Unajua hapa tunapangiwa muda. Ukizidisha kesho wanakukoromea. Na wenyewe hawa siku hizi wanakoromea hata wazee. Lakini twende tu, ndo wajibu. Usipokoroma unaonekana kama hujafanya wajibu wako sawa sawa. Wasije wakanichangamkia kesho. Sasa ni namna gani hapa nazungumzia namna ya kuendesha shirika lako, taasisi yako, usharika wako. Lakini nimetaka ujitambue hivyo kwanza, na nataka nikuongezee hoja. Sasa wale mnaoandika, nataka kuzungumzia lengo. Lengo linafikiwaje? Kipindi cha kuandaliwa, unapewa unabii. Hakuna mtu anaye kwenda kumtumikia Mungu asipopewa unabii wa Mungu mwenyewe, ila huwa hatuelewi. Anakutaja kwa jina lako, halafu unatakiwa uingie kwenye maombi. Ndio maana nimesema huduma ukianzisha wewe inakuwa na vinasaba vyako. Pale hii dayosisi hii ina vinasaba vya wale ambao wameongoza, askofu, msaidizi wa askofu, hawa vinasaba vipo. Halafu unahitaji kuingia mkataba na Mungu. Mkataba na Mungu. Kuna watu wanasema mimi sina mkataba. Wewe una matatizo makubwa. Kiapo kile ambacho watu nakubariki wewe mchungaji ni mkataba. Wewe unayeanzisha huduma, Mungu anasema na wewe uingie mkataba, ufanye kile alichokukusudia. Halafu kuna watu wanaokulea, na mara nyingi ni wazazi, wengine sio wazazi. Ndio nisikia mtu mmoja anasema, huyu atakuwaje mchungaji, wazazi wake ni wapagani? Kwani baba yake wa Ibrahimu alikuwa Alikuwa na dini ya Kiyahudi? Si alikuwa mpagani mtengeneza sanamu za ibada? Na Ibrahimu mwenyewe ndio bosi wa kutengeneza sanamu za ibada. Kwa hiyo hapo tusichanganyane hapo. Wazazi, ikiwa umeweka ufa na kiongozi wako. Na mara nyingi mimi nashauri watumishi wote wa kanisa, usipoteze muda kumpiga madongo kiongozi wako. Unajipiga madongo wewe mwenyewe. Ukidhani kiongozi wako ni dhaifu, basi humuombei. Kuna maneno mengi yanasema. Nazungumza habari ya ufunuo sasa na kuthibitishwa mambo ambayo yanaonekana. Ufunuo unaweza kuja kwa njia ya ndoto, unaweza kuja kwa njia ya maono. Ufunuo unaweza kuja sasa kwa kinabii, mtu akakwambia kwa unabii. Na unakoelekea lazima uwe na insight, yaani unaelekea wapi, lazima ujue unalenga wapi, usiwe unafanya hivi hivi. Kuna watu wengine sijui wana matatizo gani, anaingia tu kwenye uchungaji anasema ehe, kule mimi nitakuwa askofu. Bwana we, una hakika Mungu amekutaka uwe hivyo? Mbona unajikimbiza huko? Kwa hiyo unahitaji Mungu akuthibitishe, na hakuthibitishi kwa dakika moja. Kuna mambo mbalimbali utakutana nayo, utakutana na miongozi kadhaa, na Mungu anaweza kuthibitisha mara ya kwanza na ya pili, lakini unahitaji ukaribu wa kukutana na Mungu. Nimewakumbusha, mtasema wewe unafanya wakati kinaweza kina sawa. Nimewakumbusha kwamba Daniel aliomba mara tatu. Sitaki niwachokoze, na kuna makanisa ambayo yana mfumo, lazima usali asubuhi, lazima usali mchana, lazima usali usiku. Sitaji, msije mkasema napendelea. Halafu kuna dini swala tano daima. Sasa wewe inaweza likachomoza jua likatua hujasali, alafu nasema mtumishi. Mtumishi wa nani wewe? Sali usali, Biblia usomi. Haya, baada ya hapo unahitaji kuwa na mamlaka ya kiroho, spiritual authority, mamlaka ya kiroho. Litoke neno zuri kinywani mwako. Mnajua, unaposoma hii Biblia, nirudia kipindi kilichopita, unaposoma hii Biblia tambua kwamba wale watu unaosoma kwenye Biblia ni watu kama wewe, kama mimi. Sasa sisi tuna hasara. Wazungu wamekuja kila wakati, mzungu ameonekana ni wa muhimu na watu wamependa kujikomba kwa mzungu, na wengine huwa wanatamani, kwa mfano siku hizi tuna maaskofu wanatamani askofu awe mzungu. We, lini utakapotambua kwamba na wewe ni Mkristo unayejitegemea? Kwa nini huelewi kwamba wewe ni Mkristo unayejitegemea? Nilikuwa najifunza habari hizi za ndoa. Tumeandika pale kwamba niwe nao tangu leo hii, nisishughulike na wengine mpaka kifo kinapotutenganisha. Wanaovunja ahadi hii namba moja, wazungu wanatalaka. Hasa unauliza, mlituleteaje sisi hii huku wakati nyinyi mmewashinda? Ni kwa sababu ya hapa. Walioandika waliandika tu, hawafuati walichoandika. Marekani imethibitishwa kwamba makansela wengi wanaoshauri ndoa wengi ndio ndoa zao haziwezekani. Sijui kwa nini zinapata pilipili kuwa wanakoshauri. 78% ya makansela wa huko Marekani ndoa zinavunjika. Zinavunjika. Nao unahitaji kujifunza.
Na ndipo nikasema sasa unahitaji mamlaka ya kiroho, halafu unahitaji kujipima mara kwa mara. Lakini ukianzia kuwa na madaraka, unajua kuna tofauti ya madaraka na mamlaka. Niliwaambia juzi, alafu nasikia wengine hata hamkuelewa nimesema nini. Sasa we ni kiongozi wa ngazi gani maskini mtupu usiyeelewa kwamba kuna mamlaka na madaraka? Sasa nitatumia mifano miepesi ya kanisa, makanisa yote, sijui yanaita nini hizo, lakini mkutano mkuu ni mamlaka ya mwisho. Mtekelezaji wa madaraka ya mkutano mkuu ni askofu na katibu mkuu na halmashauri kuu na mtunza hazina. Wengine wote tunafuata hapo. Madaraka yana askofu, madhabahu ni ya askofu, mimbara ni ya askofu. Nikisema askofu simaanishi Gavile, namaanisha askofu yeyote wa kanisa lolote. Madhabahu na mimbara ni ya kwake, ndiyo mamlaka ya neno la Mungu ilipo, ndiyo mamlaka ya kanisa ilipo. Kwa hiyo wewe mchungaji, kufuatana na Paulo mlango ule wa 3 na Timoteo, wewe ni askofu. Hata wewe mwinjilisti hapo ulipo ni askofu, ni mwangalizi, namaanisha wewe katekista. Ukiharibu wewe unamharibia askofu huku juu. Wewe mwenye huduma hiyo, huduma uliopewa wewe ni mwangalizi. Ukivuruga unajivuruga mwenyewe, unajitafuna mwenyewe. Wewe ni askofu. Neno askofu sio hii mamlaka ya kofia na fimbo. Hii ni symbol, alama. Fimbo ni alama ya mchungaji, kofia ni alama ya ukuhani, joho ni alama ya ukubwa wa kanisa, kanzu ni vazi la kawaida la mchungaji, kamba ya kufungia kondoo na joho lisiyumbeyumbe lisije likazima mishumaa. Msije mkaandika hilo. Nasema hivyo. Kwa hiyo hata ninyi mnaoongoza ministry ni vizuri utengeneze kakanzu fulani kazuri kanakopendeza. Mkitaka tutawatengenezea zinazofanana na ninyi. Unavaa kanzu unakuwa na heshima ya mtumishi wa Mungu. Simlazimishi Mwakasege. Mwakasege alafu na Joshua, TB Joshua, wao wanavaa mashati wanatoa nje. Mwambie kwa nini wao hawaweki ndani. Nasema mimi kama mtumishi wa Mungu, siendelezi maneno, siendelezi maneno. Kwa hiyo kuna authority, kuna mamlaka katika unachoongea, kuna mamlaka katika unachofanya. Maamuzi ni ya madaraka, ni ya mamlaka. Kwa hiyo ipo mamlaka, nikosea, mamlaka ni ya mkutano mkuu. Halmashauri kuu ina vyote viwili, inabeba mamlaka ya mkutano mkuu, inabeba madaraka pamoja na askofu. Kwa hiyo mahali pengine niwaambie, likiharibika kanisa na diocese, mnaharibu wote na mnaharibikiwa wote. Na ndiyo maana Yesu anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Uongozi wa kisiasa unaweza ukabahatisha, ukafanya usanii, ukafanya mizengwe, ukafanya, sio uongozi wa kanisa. Na kwa kweli kuna kipindi fulani kanisa ninalolijua mahali fulani mizengwe iliingia na mpaka leo halijatulia. Pole sana. Nazungumzia kiongozi. Naomba nitumie masomo haya muyaangalie, alafu baadaye nitaruhusu leo muda wa maswali kidogo kwa wanafunzi pamoja na wasikilizaji. Nitajibu hapa hapa. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 15 mpaka wa 19, Paulo anasema nilipewa, ni Paulo huyu, nilipewa maono na niliamua kuyatii maono kutoka mbinguni. Sikutaka kutotii maono niliyopata kutoka mbinguni. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8.
Anasema Paulo, nimepigana vita vilivyo vyema, mwendo nimeumaliza. Lazima uwe umesimama sawa sawa na hicho unachokisema. Katika moyo wa uongozi kuna mambo ya nje na mambo ya ndani. Na kiongozi mnayeniona, mnaniona kwa nje, lakini maelekezo ya uongozi ni lazima yatoke kwa Mungu. Sijui kama naeleweka hapo. Usitegemee akili zako mwenyewe, shirika lako, kazi yako, uliza kwa Mungu kila siku, Mungu anajibu. Katika moyo wa uongozi usio wa kiroho, mambo yanatoka ndani, lakini yanatekelezwa kibinadamu wakati mwingine, na sehemu kubwa yanatekelezwa kibinadamu. Sasa naweka haya mbele yenu. Kiongozi kwa tafsiri ya Biblia ni binadamu, ni binadamu. Kiongozi kwa tafsiri ya Biblia ni binadamu aliyepewa uwezo na Mungu. Ni binadamu lakini amepewa uwezo na Mungu. Tunasoma na wengine tumesoma sana, lakini kama uwezo wa Mungu haupo, manake umetwanga pilipili mshahara kukohoa. Tatu, kiongozi ana wajibu kamili ambao lazima autekeleze. Ni lazima ana wajibu ambao lazima autekeleze. Hicho kitu ni usumbufu, ni usumbufu, ni usumbufu. Naomba sana kila mtu sasa hii ni homework nitawapa wanafunzi kwa simu. Ni lazima ujue nawajibika kufanya nini. Kwa kweli mimi nawaonea huruma waliotupokea hii kazi ya kiaskofu, kwa sababu wakati mwingine una wachungaji ambao hawajui wanatakiwa kufanya nini. Unapeleka maagizo, hafanyi. Anaandikiwa barua, anaweka, anaenda kwenye vinyungu. What is your responsibility? Mimi sisemi usiende kwenye vinyungu. Vijijini aliwahi kuniambia mchungaji mmoja, anasema naongoza sala asubuhi. Siku hizi mnaita morning glory, na vijijini wanashindwa kutamka vizuri, wengine wanasema gololi. Hivyo hivyo. Alafu mkimaliza hiyo, na sijui kwa nini lazima muwahi sana. Mimi sikatai, mimi morning glory yangu wakianza Allahu Akbar na mimi naamka. Tupige kibaru wote hapo hapo. Ila mimi huwa sikai saa nzima, mara chache. Na wakati mwingine nawahi hata saa 9. Utafanyaje na unafanya kazi na unapambana na shetani? Lakini una wajibu. Iwe umestaafu hujastaafu, una wajibu. Daima una wajibu. Kuna mambo yanayohojiana, watu wanauliza wajibu, kwa hiyo iweje? Najua watu wengine watauliza sasa, una wajibu wa kisiasa pia? Mimi nauliza, nilikuwa na kiu hukunipa maji, ni wajibu wa wapi? Nilikuwa na njaa hukunipa chakula, wajibu wa wapi? Nilikuwa sina barabara hukunichimbia, wajibu wa wapi? Nilikuwa sina umeme, nchi nzima ina umeme, wewe hukuleta, wajibu. Kwa hiyo hata viongozi wa kisiasa lazima aainishe wajibu wake. Sio unachukua uongozi tu na ngoja allowance tu. Hapana. Kama hutimizi wajibu wako hufai. Hivyo hivyo usharikani kwako huko unakuta usharika ingine linakuwa lingine linazobwea. Hutimizi wajibu wako, nilisema kipindi kilichopita. Kwa hiyo waliouliza ulifundisha nini, nilifundisha namna unavyotakiwa kuongoza taasisi yako, namna unavyotakiwa kutawala taasisi yako. Lakini utawala, wajibu huu una mambo gani? Sasa hapa ndio nafikiri Hiyo juzi sikuambia. Kitu cha kwanza alichopewa mwanadamu ni uhai wake. Cha pili ni kile kinachobeba uhai wake ambao ni mwili wake. Mchafu asiyeoga hatunzi mwili wake. Na bwana mmoja alikuwa anapiga dishi kubwa, yaani siku tukipakuliwa wenzake tukisoma pale Makumira, ye mwenzetu alikuwa anapakua kingi kweli, yaani mpaka naomba jamani mniongeze. Naambia wewe una minyoo. Anasema hapana, najenga hekalu la Bwana, na asiyejenga hekalu la Bwana atahukumiwa na Mungu. Kaambia wewe unajenga hekalu ili kitambi hilo? Anasema ndio hekalu lenyewe. Sasa sijui kuna watu ni hivi, unatakiwa uwe wakili wa maisha yako. Pili, wakili wa wakati. Unapoteza muda, huutumii ipasavyo, unajihurumia bila sababu. Utaona nyumba haina bustani kabisa. Kwa nini? Hutumii wakati ipasavyo. Lakini utaona mtu mwingine anatengeneza bustani mpaka anawasha taa. Cha tatu ni rasilimali. Na somo lililopita niliwaonyesha kitabu cha Mwanzo, watu wanasema hawakuelewa. Mungu hangeonyeshesha mvua, asingetaka mvua inyeshe kama hakuna mtu wa kuilima. Mungu hawezi kutaka miti iwepo kama hakuna mtu wa kuitunza. Mungu hawezi kuleta bustani kama hakuna mtu wa kutunza bustani. Kwa hiyo wewe unadaiwa ufanye kitu. Mtu, yani ninachowaambia katika Mwanzo mlango ule wa pili mistari niliyowasomea wa 5 na wa 6, pale ndipo mwanzo wa uongozi. Mtu asiyeweza kusimamia kibustani tu chake mwenyewe si kiongozi. Mtu ambaye anakuja kila wakati mwaka mzima ananuka kikwapa, mnisamee, sio kiongozi. Manake hata kama naoga una tatizo la kikwapa, si utafute siku hizi Songwe maisi ni zile zile Songwe zile Kenya, ukizifikisha hivi ukapiga kwenye kwapa huko, basi kikwapa kinachapa mguu. Lakini hiyo sio somo, nawaambia tu. Kwa hiyo wajibu aliyotupa Mungu ndipo inakuja sasa. Ninaposema rasilimali, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali za asili, anasema natural resources, lakini kuna rasilimali fedha. Jamani, umaskini wa makanisa yetu, hatujui kutumia wakati, hatujui kutumia ardhi, hatujui kutumia watu, hatujui kutumia misitu, hatujui kutumia tunaita nini hii sasa? Kutumia fedha. Hatujui, ni kula tu. Ndio maana naona tunaanza taasisi zinashindwa. Hata wale wanaoendesha huduma huru, para church ministries, zinakuja kupata shida kama kiongozi hakai ofisini, kiongozi hapangi watu, kiongozi hana muda wa kuomba, akipata hela ni kubugia zaidi kuliko kufanya wajibu wake. Kiongozi huyo, hii si halali wala si haki. Kiongozi ni lazima atimize wajibu wake. Kwa hiyo kitu ninachopenda ni shauri ni kwamba jambo linalofuata ndio linajibu maswali. Unaambukiza watu nini? Nilitaja wazi wazi kwamba nitumie mfano. Nyumba ya kwanza ya bati Mwatasi ni ya mchungaji Luvinga. Nena kwa lugha, anakusalimia baada ya dakika mbili, orikandarabarakarashi karabarachika oratira marati. Sasa tukasema hey, huyu ndio mtu wa kiroho huyu. We alipoziona hela, hey, akaanza kunena kwa lugha tofauti, shika moja mimi nitakula tatu, alafu anakarahisha, shika moja mimi nitakula tatu, wewe utakamata, utapata shida, utapata bure.
Akatuharibia kila kitu, shirika likaharibika. Wakati mwingine tunasema wasome. Msomi asiye na Mungu, asiye mtu wa Mungu, hakufai. Ninachosema mnaelewa. Anataka kula mwenyewe. Habari ya utumishi wa Mungu, msomi ni hoja ya nne. Hoja ya kwanza, mtu wa Mungu. Hoja ya pili, anasoma neno la Mungu na kuomba. Hoja ya tatu, ana kibali kwa watu. Unajua sisi tulio kwenye uongozi hatujui ya mtaani. Hoja ya nne, ana nia ya Mungu. Na hii ndio hoja ninayotaka kufundisha. God's purpose. Huyu mtu ana nia ya Mungu ama ana nia ya tumbo lake? Na wenye nia ya matumbo, aisee, ni wengi, ni wengi bwana. Kwa hiyo nataka niseme maneno machache, halafu kwa sababu sijatoa muda wa maswali, ninaomba mtangazaji uniruhusu baadaye watu waulize maswali matatu tu. Wakiuliza mengi sitafaulu. Namalizia kwa kusema hivi kuhusu kule unakolenga kufika, maana nimesema mambo mengine. Huko unakolenga kufika kunakaa hivi kwamba ni kile kitu cha ndani yako wewe, cha ndani kabisa, kile kitu cha ndani kabisa kwamba hapa ndipo ninapotaka kufika, na kinatokana na vitu vingi, ni pamoja na uzoefu. Kwa hiyo matatizo uliyokutana nayo ni mazoezi ya kukua. Kwa hiyo lazima mtu akue, lakini mkono wa Mungu lazima uuombe kila siku. Mkono wa Mungu ukuongoze. Yako mambo ambayo yanakatisha tamaa njiani. Ndio maana niliwasomea siku ile. Abrahamu alikuwa na mashaka, akakatishwa tamaa. Mke wake utasa ulimkatisha tamaa. Isaka naye watoto hawaelewani. Yakobo, Ish Ra El ni maneno matatu. Ish mwanaume, Ra mkorofi, El kwa Mungu. Israeli, nyinyi mnapenda mimi naitwa Muisraeli. Wewe kujiita Israeli manake ni Israel, wewe ni mkorofi mbele za Mungu, hutulii. Wanasema nini Waswahili siku hizi? Wanasema hujatulia, ndio Israel. Yusufu kama nilivyowaambia masifa. Musa hasira na ubabe. Yoshua ujana mwingi. Elia watu wanamuonea wasomi, wanasema alikuwa mkorofi na wakati mwingine alifanya mambo unajua sisi tuliochunga ng'ombe, labda nieleze, hakuna mtu aliyechunga ng'ombe asiyejua kupigana na matusi. Nyi wachunga ng'ombe mnisaidie, mimi nimechunga ng'ombe. Mwende kuchunga ng'ombe siku mbili, hamjapigana, hamjatukanana, hamjachunga ng'ombe sawa sawa. Kwa hiyo kila kiongozi anahitaji kuvumiliwa. Leo napasua jibu. Mchungaji kufika mahali na kukaa chini ya miaka 3, kwa kweli anapata shida. Nafikiri Komoro unakubaliana na mimi. Ili uuzoee usharika unahitaji miaka 3. Mwaka wa kwanza unatakiwa uwafahamu watu ambao ndio vingunge pale. Mimi nataka kina Mwakitosi, ambao huwezi kwenda na usharika bila hao. Wanaelewa? Mwaka wa pili unahitaji kuwafahamu watu ambao wanasaidia usharika, wana nia njema, hawataki sifa wala cheo, ni watu wema. Hao sio rahisi kuwafahamu. Hata kwenye huduma, ninyi mnaoendesha huduma, unahitaji kuwafahamu watu wa aina hiyo. Mwaka wa kwanza unapoanza huduma, utapingwa mpaka na wenzako wa mfumo wa namna moja. Usishangae wewe unaanzisha huduma ya uinjilisti utapingwa na walokole, usishangae. Nini? Ni kama nasema niingilia kwenye kiunga changu. Kwa namna fulani ni kama hivi. Nisiendeleze hapo. Sasa nilisema mengine sitaki kurudia Kama nilivyowaambia kwamba Sauli ukorofi, uuaji, Elisha yeye anadai mara mbili, yani anadai hata ambacho hakipo. Alafu Sulemani mnajua, Daudi mnajua, Paulo nimewaambia, Petro ana haraka nyingi na nini. Sasa kwa nini nasema haya? Nasema kama umefunuliwa unakokwenda, basi ni vizuri ubaki na utambuzi wa makusudi ya Mungu. Udhaifu utakuwa nao, lakini mwambie Mungu akusaidie. Somo la tatu sitaki kulianza sasa, maana lina maswali mengi, lakini mtangazaji, kama ukiniruhusu, hapo nafikiri nimefafanua. Wale ambao hawakunielewa somo, niseme neno moja, niwaseme ukweli tu. Mimi diploma nilisoma ya Makerere, ile ililenga sana elimu ya Kikristo lakini na uchungaji. Degree nilisoma pale Makumira. Theolojia yake ni ile ya Magharibi na Marekani ambayo ilitengenezwa miaka ya 1500, 1600, 1700, mwisho huko 1800. Wakati mwingine haiwezi kuzungumza katika mazingira yetu, haiwezi kabisa. Halafu hamkufundishwa management. Kwa nini? Kwa sababu ili mwe msijitegemee. Sasa nataja mifano hai. Wamisionari waliokuja kusini walitoka purely kutoka vyuo vya Biblia, ungeweza kusema wainjilisti. Kwa hiyo wao kazi kubwa ni Injili. Lakini missionari aliyekuwa Unyakyusa Mwakaleli alisema lazima ilimwe kahawa, ilimwe chai, baadaye na ndizi zikaingia huko. Ndio maana kule kuna mazao ya biashara. Hakuelewa kwamba Kyela kunahitajika mpunga, maana kwao hawalimi mpunga. Lakini wamishonari waliokuja kaskazini walitoka chuo kikuu Leipzig University. Wale walijifunza kwanza kwa mtu anaitwa Spener kwamba tunatakiwa kufanya nini. Walipofika kule wakakuta kina Rebmann wameshaleta, ilikuwa ni Rebmann na Erhard nafikiri, wameshaleta kahawa. Mpaka leo ukienda kaskazini wanachotuzidi, wana kahawa, wana ndizi. Yaani mgomba wa eka moja ule unaweza kumlisha mtu na kusomesha mtu mwaka mzima. Na wanafuga mang'ombe, mafuta yanawapa ugonjwa wa moyo. Usiulize habari ya ndizi zinafanya kazi gani. Yale makata breki yanatengeneza kinywaji. Siku hizi wanatengeneza wine wanatengeneza wine ya ndizi. Uchumi uko hapo hapo. Lakini nina hakika kama kuna sharika mbili ambazo nina hakika ukiziona ni pesa mkononi, ni usharika wa Ndengisirili na usharika wa Magome. Ile ni hela mkononi. Yameulizwa hayo matatu. Vyuo vya uaskofu, chuo kinachofundisha uongozi kwa mchungaji kinatakiwa kimfundishe kwamba yeye ni mwangalizi na anaweza kuwa askofu, lakini sio lazima awe askofu. Tatizo wenzetu wa Katoliki wana mafunzo mazuri kusema ukweli, mpaka alafu hutafuti uaskofu, unashtukia tu umetajwa. Naambiwa mmoja alipoona hatajwi akafunga siku 7 akatajwa. Lakini ninachokuambieni, chuo cha uaskofu hakipo, ila ukisha kuwa askofu unapelekwa mahali ukafanyiwa orientation. Mimi sikupelekwa popote zaidi ya kwamba nilienda kujifunza kwa maaskofu walionitangulia mambo mbalimbali. Siwezi kuwataja leo, sijapata ruhusa. Lakini nakumbuka askofu mmoja alipopata uaskofu alipewa mafunzo kwanza na askofu mstaafu na baadaye akafundishwa na chaplain wa jeshi. Ameishia kushindwa kazi. Mafunzo ya kwanza ya uaskofu, mtafute Yesu.
Mafunzo ya pili, tafuta watu wa kukuombea, usijiamini peke yako. Mafunzo ya tatu, soma neno la Mungu. Mafunzo ya nne, ishi kwa imani. Lakini funzo la msingi ni haya niliyokuwa nakwambia kwamba kumbuka Mungu amekuandaaje. Kumbuka alipokuandaa alikufunulia nini, na alipokufunulia alitaka ufike wapi. Kinachotesa maaskofu wengi ni akipata uaskofu, akivikwa kofia, msalaba na joho, anajiona yeye ni maarufu kuliko Wakristo wengine. Si kweli, isipokuwa anatunza heshima kubwa ya Mungu. Hapo na namna ya kutunza heshima kubwa ya Mungu ni kuwa na watu, kwenda kwa watu, kuwatumikia watu na kurudi kumuuliza Mungu. Hii ndio chuo. Mwalimu mkubwa wa uaskofu ni neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu. Yesu alisema atakushauri. Ni watu unaofanya nao kazi, hata watoto wadogo. Askofu mmoja alikuwa nyumbani kwake, alitusimulia, akawa amefanya kosa ambalo hata watoto waliona. Sasa kila akiambiwa anapiga ubavu wa kiaskofu, mtumishi wa Mungu, unavuruga mtumishi wa Mungu. Katoto kamoja kakasema, baba, mwalimu wetu wa shule ya Jumapili alisema dawa ya zambi ni kutubu. Sasa si umefanya zambi, si utubu baba? Jamaa akasema anachelewa. Kuko ndani amebanwa. Wewe unakuwaje kiongozi usiye na toba? Hakuna chuo isipokuwa Biblia. Nimeanza Yesu Kristo, Biblia, maombi, imani na watu unaoishi nao, ukiuliza ushauri wa Roho Mtakatifu. Swali la pili, kukosoa makanisa mengine kwenye ibada. Usifanye wakati wa ibada. Fundisha imani ya kanisa lako. Nimefundisha mimi darasani kwamba DNA, kinasaba cha Ulutheri na kifahamu. Kinasaba cha Ulutheri cha kwanza, mamlaka ya kweli na ya mwisho aliyotoa Mungu ni Yesu Kristo. Fundisha hicho. Watu wakikipata hicho, una sababu ya kukosoa makanisa mengine. Ni kweli mtaniuliza kwamba wakati mwingine umekosoa hawa wanaokuja na upako wa mafuta na nini. Hakika nimekosoa kwa sababu wamevunja taratibu za neno la Mungu. Unaweza kukosoa kanisa lingine ukiwa unasema jinsi walivyovunja taratibu za neno la Mungu na mafundisho ya neno la Mungu. Lakini kwamba kila ibada unakosoa makanisa mengine, sasa watu wataokolewa kwa kukosoa makanisa mengine. Kanisani tunatakiwa tuhubiri neno la Mungu, watu waokoke. Ndo shughuli tuliyopewa, neno la Mungu. Sasa mtu akianza kusema kanisa hili wanafanya hivi, oh hawa ile, amefilisika. Amefilisika. Alisimama mmoja siku moja akawa anahubiri, yaani unajua askofu anatoa kipa na ni mchungaji anatoa kipa, halafu askofu anatoa imara. Kanisa gani hilo? Nikasema hey, lofa hiyo. Sasa we kama hujui liache. Mimi nimeshawaambia kama mambo nisiyojua sihangaiki nayo, wanayajua wenye nayo. Sasa we kitu hujui afu unajifanya bingwa. Bingwa wa nini wakati hujui? Kiache cha wenye nacho. Kama hujui kipa ni nini, kiache. Kama hujui imara ni nini, iache. Lakini usibaki kukosoa wenzako, unapoteza malengo. Hujui unachofanya. Na sisi huwa tunawasamehe wanaofanya hivyo, maana hawajui watendalo. Kukosoa makanisa mengine sio injili. Ndio jibu langu fupi. Mitara, kubatiza watoto. Hivi anayekataza watoto wasibatizwe ana sababu gani?
Kwa sababu ni watoto wadogo. Kwamba wako kwenye mitaala. Mbona mwenye mitaala ndiye anataka wabatizwe? Unajua hiki kitu cha mitaala hiki tunahitaji kuja kuzungumza kwa utaratibu. Hata mke wake wa kwenye mitaala kama hajabatizwa abatizwe. Tumhoje huyu, wewe una njaa ya kiasi gani unataka wanawake wawili watatu, kama huna pepo la uzinzi tu? Hiyo ndio huwa tunawaambia kwamba wewe una tatizo wewe. Lakini watoto hawana tatizo, kwa sababu wao wamekosa nini? Si wamezaliwa, walipenda kuzaliwa. Hata wale wana pumzi ya Mungu. Wewe unayekataza una ubavu gani? Kwa hiyo wakikukataza, leta nibatize mimi, alafu nione tutapambana wapi. We kama ni karibu hapa hapa Iringa, tafuta siku ya Ijumaa, kwa sababu nitakuwa mjini hapa nitafundisha. Leta mtoto na abatiza kabisa, alafu sema amebatiza mwenyewe. Bosi muasisi wa dayosisi ya Iringa, bosi ni Gavile, mimi muasisi. Sasa wanasema mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Tuombe. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimesema yale niliyosema, yamesikika yale niliyosema. Mema yabarikiwe, madhaifu yavunjike, na watu wapokee neema yako, wawe wasimamizi wazuri wa kanisa lako takatifu na huduma zake zote. Kwa jina la Yesu Kristo tusikie, amen. Wapendwa wasikilizaji, naomba tu niseme kwamba hivi vipindi ninavyofundisha vinapatikana katika nini mnaita
YouTube.
YouTube, au kwa Kiswahili mnasema nini? Mtandao. Mtandao unaoitwa Matukio Daima. Matukio Daima. Matukio Daima. Huko ndiko mtapata haya mafundisho. Nilitaka kutengeneza mfumo wangu mwenyewe, lakini hapa katikati vikaingilia vitu mbalimbali hapa. Hey, mara kutangazania, mara nini. Hey, vikanitafuna. Sasa ninatumia mtandao wa msharika wetu mmojawapo, ni Matukio Daima. Ukienda huko mnapata kila kitu. Hata kama nilipofundisha ukusikia vizuri, rudia tena, utapata kila kitu. Bwana awabariki.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.